Mchallenge Mandala kwamba influencer wenu unatoka wapi, na akatoa utofauti akasema wale wenzetu wa Yanga wapo kimpangilio, huwa wanapewa ajenda, lakini wao anasema wao ni mainfluencer ambao imekuja tu, inawezekana klabu haiwatambui, lakini wao wanasema ndio mainfluencer wazuri kwa sababu wao wanazungumza football, wanazungumza uhalisia, ndio maana hawafanani ajenda zao.
Hatujawahi kupewa ajenda.
Wakasema Yanga huwa wanafanana, atakachosema Godi, atakachosema Baraka, Kevo, ndio hicho hicho wote.
Mimi sidhani kama wangekuwa na hiyo logic ambayo anasema yeye kwamba wao ni mainfluencers wazuri. Wote ni mashahidi mainfluencers wa Simba. Leo mwingine anaamkia kituo hichi cha polisi, mwingine kesho anaamkia wapi, mara sio alikuwa amepotea mjini. Yaani mtu ni influencer wa mpira lakini anaishi kama mateka wa kisiasa.
Eka eka.
Sasa hauwezi ukatucompare sisi na influencers wa Simba. Sasa influencers wa Simba wanaweza wakaamka wakawa wanafaidisha watu mitandaoni huko, huyu anarusha kijembe hichi, tumeona mara kibao tu, huyu na huyu anamcharura huyu, tena wanaingiliana mpaka maongoni, sehemu za kazi wanazozifanya, wanahadisiana mpaka madududu yao. Kwa hiyo ana haki pia ya kusema hivyo kwa sababu akiona vitu vya Yanga viko systematic, Godi anachokiposti kinafanana na Kevo, vinaweza visifanani lakini idea ni moja. Godi hawezi akaona wewe mchambuzi eti unaisema Yanga kwenye in negative way akakaa kimya.
Oi.
Sasa akija Godi, mimi nikamwona mchambuzi nikaandika, Tina akaona akaandika, unakuja kusema Yanga ni kikundi. Lakini sisi wote tuko kwa ajili ya kuipambania klabu ya Yanga.